Udugu na urafiki haukamiliki ila kwa kuonja mmoja kwa mwingine maudhi na kero zake. Tumezungumza huko nyuma kwenye kipindi cha kwanza na cha pili, tunamalizia kwenye kipindi chetu hiki cha tatu, na hapa tunazungumzia kisa cha watoto wawili wa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Mtakumbuka kabisa watoto wa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam walifikia hatua ya kuzozana, ya kugombana, mpaka mmoja miongoni mwao akamuua mwenziwe kwa sababu ambazo zimetajwa huko ndani mwa Qur'ani. Na kisa ni virefu, mtu atakayetaka atarudia inshallah kwenye Qur'ani tukufu. Huyu mmoja kutokana na hasira na namna moja au nyingine alifikia kutaka kumuua mwenzie au kumpiga mwenzie, lakini mwingine anasema hivi: la imbasatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilaika liaktulaka. La imbasatta ilayya yadaka, ikiwa utaamua kunyosha mkono wako dhidi yangu mimi, litaktulani, ili uniue, ma ana bibasitin yadiya, mimi si mwenye kunyosha mkono wangu, ilaika, kwako wewe, liaktulaka, ili nikuue, kwani inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namuogopa Allah mola wa viumbe wote. Inni uridu an tabua bithmi wa ithmika, mimi ninataka ubebe wewe kwa kitendo cha kutaka kuniua mimi, uendelee kubeba madhambi yangu na yale madhambi yako wewe mwenyewe. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmika, alafu fatakuna min ashabi nar, basi utakuwa wewe ni katika watu wa matoni. Wa dhalika jazau dhalimin, na hayo ndiyo malipo ya wale wenye kudhulumu, watafikia motoni. Huyu bwana ndugu yake wakati kuambiwa hivi, kusema kweli, aya inasema fatawaati lahu nafsuhu qatla akhihi, nafsi yake ikampelekea kutaka na kutekeleza azimio lake la kumuua ndugu yake, la kumuua ndugu yake, bado anamuita ndugu yake, la kumuua ndugu yake. Fakatala, bwana akamuua kweli ndugu yake. Fa asbaha min alkhasirin, akawa huyu bwana ni katika watu wenye kupata hasara, amemuua ndugu yake. Kwa hiyo nini hapa? Amevumilia maudhi na kero za huyo bwana, lakini ameuawa, bado anamuita ndugu yake. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala, kama Qur'ani inavyotuambia, fabatha Allahu ghuraban, Allah akampeleka kunguru, yabhath fil ardi, ambaye anapita katika ardhi, kunguru yule, liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, namna gani, jinsi gani anaweza kustiri maiti ya ndugu yake. Huyu bwana kamuua ndugu yake kwa sababu zisizokuwa na maana, zisizokuwa na kichwa wala miguu kama wanavyosema, lakini bado anaitwa kwenye Qurani ni ndugu yake. Qala ya wailata, ole wangu, ajaztu an akuna mithla hadha alghurab, nimeshindwa mie kuwa mfano kama huyu kunguru. Fauari sawata akhi, nikaweza na kuusitiri na kuuzika mwili wa ndugu yangu. Huyu bwana akawa faasbaha minan nadimin, akawa ni katika watu wenye kujuta. Angalia, bado Qur'ani yatulipotia kwamba ni ndugu yake, pamoja huyu bwana amefanya machafu makubwa, madhambi makubwa ya kumuua. Ndugu zangu, udugu na urafiki haukamiliki mpaka mmoja wetu amvumilie mwenzie kero zake. Tunafanya biashara tunadhulumiana ndugu, tunafanya biashara marafiki tunavumiliana, tunafanya dhidi ya mabaya tunafanyiana. Cha msingi tuvumiliane, tusameheane, kila mmoja ule udugu na urafiki tuendelee kubaki. Siku ya Kiyama huu udugu na urafiki ambao tupo nao utatusaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Siku ya Kiyama mtu katika hali ngumu, watatokea hawa, watamuombea, atakuja kuulizwa mmoja miongoni mwetu, huna japo rafiki mpenzi wewe? Kama huna rafiki mpenzi hakuna kuombea, lakini kuwa na rafiki mpenzi wa kweli ambaye mmevumiliana kero za hapa duniani, wallahi atakuja kuombee siku ya Kiyama. Ataulizwa, wala sadiqin hamimin, hata rafiki mpenzi huna akuombee? Sasa tutengeneze udugu wetu, Urafiki wetu, ili mradi tupate watu wa kutuombea siku ya Kiyama kutokana na mabaya na machafu tukopo nayo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi ala tamami wal kamal.